Alisema kilichomfanya aondoke ni kwamba makubaliano ya kwanza ilikuwa ni kwamba unampeleka international
Bro, mtu yoyote ukiwashia mic hivi, umuongelee mtu sasa yupo, utaongea tu, lakini that's reality.
Yeah.
Muulize kama mimi nishai kumdai hata shilingi 100. Alikuwa na contract, ana contract. Ningeweza kufreeze kila kitu kwa sababu we had a contract. Lakini nimeona kama hapa tunachobishania ni nini yani? Yeye anatakiwa apate hela ndogo, vitu maisha mengine yaende. Wasanii wa hip hop Bongo wakiitwa kufanya show, they don't, hawalipwi sana yani. Kuna amount ambayo wanalipwa ambayo sio sawa na wasanii wa Bongo Flava. Kwa hiyo lazima apate pesa ndogo ndogo, maisha mengine yaweze kufanya nini? Yaende. Naona wasanii wenzake wanafanya show milioni 2, milioni 3, wanaenda mikoani wapi na wapi. Anatamani kufanya hivyo, na ukiangalia na familia, kuna mama Mandingo nyuma, kuna watu kibao, you got.
Yeah. Yes.
Kwa mimi nikaelewa tu, nikasema okay, it's fine. And that's the reality. Sijawahi kumuuliza, sijawahi kumdai, nikamwambia nakuelewa ndugu yangu. Let's pop champagne.
na champagne tukapub.
Go.
Oh yeah.
I like that, man.
Fine.
That's good. Hiyo ni upendo.
That's it.
Yeah.
Safi.
That's it.
Mkwaji.
Sasa nataka hapo umemwongelea Jembe ni Jembe pamoja na Mjerumani. Sasa nafasi yao kwenye Konde Gang ni ipi? Kwa sababu kama una spend a lot, vitu vyote una spend wewe, kama ukienda kutafuta connection ni wewe, video unatoa pesa na vitu vingine kama hivyo, nafasi yao ni ipi? Au wao sio tena washirika?
I mean, ni washirika bado. Kwa mfano kama alivyo Jembe ni brother ambaye naweza nikampigia simu nikamwambia kuna ABCZ.
Okay.
Naweza kufanya ABCZ. Even though in a 2 years amefocus na vitu vingine, biashara zake na vitu kama hivyo, which is understandable. You understand? Mtu kama Mjerumani yuko Marekani, I think she got married, you understand? So at the end of the day ni kazi, lakini maisha lazima yafanye nini?
Yaendelee.
Yaendelee. So all of them ni members of Konde Gang. Mimi na account kama members. Nikikwama sehemu mawazo, ushauri, nitamwambia bwana inapitia ABCZ, tunafanyaje? Au hiyo unaonaje? So still my family na members as well. Yeah.
Okay. Beautiful.
Wow, noma sana man. Eh bwana, hii ni big day for the big two, lakini sasa hivi tuko na big one, Harmonize au vipi? Hii inaitwa Konde Village by Night. Yo man, noma sana, noma. Okay, Konde, ukiona kwa mfano sasa hivi chart ya Boomplay, weekly report ya best albums ambazo ziko well performed, zina perform vizuri. Album ya kwanza, unajua wana count EP kama album pia kwenye DSPs. PM Poison Medicine ya Ibra ndio album namba 1, unajua. Ya man, na uhakika miongoni mwa zile track ambazo zipo kwenye track list inafanya vizuri sana, watu wengi wana vibe nayo, ngoma inafanya vizuri, EP inafanya vizuri. Ukikaa tu sometime labda ukipitia Boomplay na nini, afu ukiona kijana wako is topping charts na vitu kama hivyo, watu wana vibe wimbo wake, watu wanapenda, wewe una feel vipi Harmonize kiukweli?
I mean, mi na feel good na najivunia kwa sababu unajua ukimtoa msanii akafanya vizuri, akifanya vibaya, yani unaonekana kama you don't have a good choice, hujui talent, you cannot support a talent, yani huwezi, yani akili yako ipoje, you got, au miaka yote amekuwa na wewe amejifunza nini? So nikimwona mtu anafaa vizuri, kwa mfano kama mimi najisikia vizuri kwa sababu at the end of the day utammention, utamsifia, lakini sifa zangu zitakuja tu kwamba you know what, yeah, so ni kitu kizuri, naomba Mungu aendelee kuwabariki wote ambao mimi nimeshirikiana nao wamepata part of my exposure, you understand?
Yeah.
Yeah, so yeah, najisikia vizuri.
Nice, nice sana. Issue nyingine tena tuanidie ya mwisho Lesa.
Okay.
Msimamo wa Harmonize sasa hivi uko wapi? Bado tunachagua hospitali over arena au tumebadilisha? We can have arena and we can have hospitals pia.
Unajua kwenye kuaddress haya mambo bana, sometimes watu wana take it wrong, lakini pia kuna mwingine ana take it wrong tu in a makusudi, yani uonekane tu kwamba wewe, yani you understand, kuku underestimate au uonekane kama you are thinking shallow.
Makusudi kali.
Mimi nilichokuwa nakizungumza ni kwamba we all wote tunajua umuhimu wa kuwa na arena. Wote tunajua kuwa umuhimu wa kuwa na arena kwa kiasi gani tuturahisishia baadhi ya vitu. You got the point? Kwamba tunapokuwa na arena kutakuwa na michezo, kutakuwa na vitu tofauti tofauti vinafanyika, sio tu mziki, sio tu basketball, sio tu matamasha tofauti tofauti, lakini kuna vitu vingi.
Sahihi.
Kwa arena inagusa industry tofauti tofauti. Lakini sasa structures, hospital, education, road ni vitu vya msingi zaidi kuliko kuwa na arena. Nikupe tu mfano mdogo. Leo hii tuzo za BET Pap zinakuja kufanyika Tanzania. Labda wanasema bana, BET ili ziweze kufanyika tunahitaji population, kwa sababu ni kitu ambacho kinaangaliwa worldwide. Tukiwa tupate population ya watu 10,000.
Yeah.
Understand? Yani wawepo. Unajua zile unavyoonaga Grammys watu wamekaa.
Wako pale.
Ukiwatafuta watu 10,000 hapa Dar es Salaam unaweza ukawakosa kama usipokuwa na SGR, ambayo inaweza kuwachukua watu kutoka Morogoro wakaleta hapa Dodoma, kuwaleta hapa. You got the point?
Mhm.
So it means kwamba unagundua kabisa kwamba kumbe before arena we need tunahitaji instruction, usafiri, watu wanafikaje? Je, wakitoka hapo kwenye arena wanarudije majumbani kwao? We need the road instructions as well.
Mhm. Mhm.
Yani mtu aweze kutoka hapa aende Masaki akiwa hajui, yani nikirudi narudije? You understand? Yani kufika pale na kurudi itakuwaje? So unagundua, kumbe barabara ni muhimu kuliko arena. You understand?
Yeah.
So we all need arena as a musician na watu wengi tofauti tofauti, lakini huwezi kuniambia kwamba arena inaweza kuwa na make sense ikiwa watu wanaumwa hawana hospitali.
Kwa sasa Tanzania tulipo, unadhani tunahitaji arena au bado we need to build infrastructures?
We need arena, lakini yani sio kwamba eti instructions hazihitajiki. Tunaona malalamiko, watu tofauti tofauti wanatoa malalamiko, bwana, huku sio barabara, si hivi hospitali. So we need both of them, lakini sio kitu cha kukaa wewe ukae yani kwenye media onekane kama unaiattack serikali, yani hatuna arena. Come on, people that are sick, watu wana suffer, they want to go to the hospital, watu wana suffer, watapeleke watoto shule, you understand? Hapo jua tuko Dar es Salaam, vitu vingine hatuwezi kuviona. So sio kitu kibaya kuwa na arena. Na arena ujue serikali yetu katika vitu ambavyo wanaweka vipaumbele zaidi ni swala la michezo, wanatusupport sana mpira, music.
Yeah, sana.
So kitu kama arena ni kipo kwenye pipeline kabisa kwamba hatuwezi kuwa na viwanja vitano sita vya mpira afu tusiwe na arena moja au mbili.
Yeah.
So ni kitu kipo tu, yani kipo hapo on a pipeline. Kwa ukiona mtu anaongea, anaongea tu ili watu waone kama ameongea yeye. You got the point. Lakini vitu ambavyo vipo kwenye pipeline vipo.
Yani sio kwamba
Ukitaka kujua hivyo, after mimi nimesema hivi, in 2 days umeona bungeni.
Yeah, na ulienda pale kwenye uwasilishaji wa bajeti
Uliona bungeni pale watu wanaongea bwana, tuna arena tunajengwa. Kwa hiyo unataka kuniambia pale ina maana wali plan arena kwa siku mbili? If something is there.
Yeah, true.
So sometimes you don't have to, sio kitu kibaya, lakini yani kutaka aonekane kwamba wewe ndio umesema sio kitu kibaya, and I don't hate that, lakini sasa yani isionekane kama vitu vingine tena hamna. You got the point.
au baada ya Harmonize kusema ndo kesho serikali.
Eti jamani, jamani, hapana.
Jamani. Jamani. Okay, so ka ngoma yako na Kusah kama sio.
Yeah.
What a joint, my favorite by the way.
Of course, joint kali, kila mtu kaandika kweli kweli, sijui watu walikuwa katika feelings gani, lakini tulipata nafasi ya kuongea na Kusah na akatuambia kwa upande wake ilikuwa ni so beautiful kwa kweli.
Appreciate you, appreciate you. Yeah.
Wale wa video vixen comments nadhani ulizisoma na uliziona, mliziona kweli kweli.
Yeah.
Kwamba Harmonize jamani imekuwaje nini na nini, lakini ni kitu gani ambacho ulikuwa unajaribu kuportray, kwa sababu kwa mkeo si mara ya kwanza yeye kutokea katika video zako.
Yes.
Ni kitu gani ambacho ulikuwa unataka kukiaminisha kwa Watanzania na ukamconvince na Kusah? Jamani, Harmonize.
Mi bwana, I'm so pure, ndio maana watu wanasema Harmonize anajiimbia yeye, anamwimbia Kajala, you understand?
Yeah.
Lakini sasa mimi I'm just pure, I'm just real. Mimi haijawahi kufikia siku natafuta wimbo wa kutoa in my life. Yes. Kila wimbo unakuja kwenye moment, yani
Just speaking.
Ah, okay.
nikikaa hivi najua kabisa kumbe ikitoka nyimbo hii inafuata hii. I'm just pure like that. Kwa hiyo nampenda sana mke wangu, lakini pia mke wangu ni mtu wa karibu sana na auntie. So auntie, she became my friend. Unajua zile
Oh, yeah.
Automatic.
automatically. Ukiacha kwamba na appreciate uwezo wa Kusah kuimba kiasi gani, lakini without having friendship that na aunt ingekuwa ni ngumu sana sisi kufanya collaboration.
Mhm.
Kwa aunt naweza nikasema amechangia kwa 75% sisi kufanya collab na Kusah. Sio kwamba siamini katika uwezo wake. Kusah ni msanii ambaye wakati tunaanza Konde Music Worldwide, Konde Gang, yani katika wale wasanii ambao nilikuwa nataka niwasaini mwanzo kabisa, alikuwa anakujaga na Ruby Sinza.
Wow.
Okay.
Sasa nilikuwa namuona kama bisho mmoja hivi bwana yuko, you understand?
Bumbuli boy.
You understand?
Yeah.
Yeah. Lakini nilikuwa najua kabisa jamaa ana talent. So it's been a back and forth, tunazungumza bwana tufanye collab ABCZ. So sasa mimi na give it 100. So nikiwa namsupport mwanamke wangu, like namsupport, nikipenda boga napenda na ua
Mhm.
I like that.
lake.
Nice.
You understand?
Yeah.
So namuona auntie ni rafiki yake, tunafanya vitu tofauti tofauti. You understand? So auntie amekuwa akiniambia fanya nyimbo na Banono, unajua Banono anakukubali sana and all that. Alafu nikasema mbona mimi namkubali sana Banono, hatujapata two moments yani sisi ku connect pamoja, tuka link up nini, tuka hang out, lakini swala la nyimbo tutafanya. You got the point. So kuna siku mimi niko zangu nyumbani, tumekaa hivi na wife, nikamwambia wife, tuenzetu studio, mama hajasikia kuimba, tuenzetu studio. Nipo kwake pa tukaje hapa. So nikamwambia hebu mpigie auntie. Mpigie auntie tukae tu chill nini hivyo. Akampigia auntie. Akamwambia niko na Banono, akamwambia basi njoo, basi njoo fresh. So akaja, tume order drinks, tume chill nini.
Yeah.
Nikamuita producer.
Tumerekodi. That's how the song came out.
Man, natural.
So natural. Kwa nikaona kama this is natural, it has to be in the world. Nikamwambia kwa nini yani? Kwa sababu wakati naandika hiyo verse kuishi kwingi kuona mengi, nilikuwa namwimbia Kajala amekaa kama hivi.
Alituambia kwamba ilikuwa ni freestyle pale tu mmeimba yani.
Yes, nilikuwa na freestyle namwimbia ni kwamba man, you have seen a lot but you are the best.
Yeah.
Yeah.
You understand? Yeah. Kwa hata Kusa pia na ikawa ni easy kumwimbia anti pale pale.
Pure.
You understand?
Ah, man, noma sana, noma sana.
Yeah, it's just like that. So nikasema kwa nini tusifanye video kwa sababu this is a moment na hii ni feeling ambayo ni pure kabisa. Music video mtu ataongea leo, hey, umefanya sio na mke wako sio nini, lakini music video is gonna last forever. Yani music video itakuwepo hapo YouTube.
Yeah man, yeah man.
So tukikaa hivi tukiangalia hata baada ya miaka 10, miaka 20, unaona, hey, do you remember this moment?
Yeah.
Understand? That's all about.
Wow, noma sana.
Hivi kuna comments pia nyingine ambazo unaziona like kama hivi unanionea wewe na Alikiba, lakini wewe na Kusa, wewe kuonekana na Marioo, kuna bwana mbona kama hivi wanapoteza ladha fulani hivi.
Konde is everywhere.
Tulikuwa tunataka yani Harmonize upekee wake, yani asijihusishe na kina Marioo, kila mmoja aendelee kuwa yani kuna namna fulani hivi kama ule ukali unakuwa unapungua, mtu anakuwa anaandika lakini awazi like okay, huyu alitoa ngoma hii mwezi uliopita, mimi natakiwa nitoe ngoma fulani hivi ambayo itasurpass na itakuwa ni nzuri. Hiyo unaiongelea vipi? Ukaribu na kuweza kutengeneza bond na wasanii wote.
I mean, ukiona mtu anaongea hivyo ujue tu ni mtesi, yani ni utesi tu.
Watesi wamejiinua.
Kwa sababu it's been a back to back na nyimbo zote ni nzuri. Hao wote ambao unashirikiana nao the most talented.
Yeah. Yeah.
Yani ukitaja wasanii 5 Tanzania huwezi kumtoa Marioo.
Most talented. Yes.
Ukitaja wasanii watatu Tanzania huwezi kumtoa King.
Yes.
Of course.
You understand? So it's like nafanya right collaboration na right people na right time.
Oh yeah.
Na huu mwaka umekuwa ni back to back, hit after hit, na ndio maana watesi wanakuwa wanazungumza hivyo.
Back to back.
Kwa hiyo yeah, kwa kila mtu atashare opinion yake.
Ndio maana shots nyingi sana mtandaoni.
Au sio?
Yeah. No.
Unaiona thamani sasa ya Harmonize ikienda kupanda na mihuri ikipigwa sasa ile level ya mwisho kabisa baada ya kufanya Unanionea na King.
Yani sorry?
Thamani, lakini pia na watu sasa kusema okay, sasa Harmonize hapa alipofika jamani, basi aende sasa huko sehemu nyingine.
Yeah.
Thamani yako jinsi umefanya Unanionea na King Kiba.
Of course. Of course. Of course, watu wengi unajua kuimba na Ali, kuna kuimba tu na Ali, lakini Ali is the most talented artist in the country.
Most talented. Yes.
Best vocalist. Kwa kufanya naye ngoma watu wakasema, "Ih, ai bwana umetisha kwenye hii ngoma, umefanya vizuri, sio kitu kidogo," you understand?
Best vocalist.
Mkubwa sana.
Ni kikubwa sana. Kwa hiyo najiona kabisa kwamba kuna watu labda walikuwa na doubt about me, lakini kutoka Utanionea ilivyotoka wameona kabisa kwamba kumbe huyu jamaa music ndio kitu chake ambacho amezaliwa kukifanya. You got the point. So yeah, nauona muhuri wa mwisho kwamba yo, you know what? You are the man.
Yo, noma sana.
Yeah.
I say.
Mimi sorry Resa, kuna kitu nimewahi kuongea.
Okay.
Baada ya EP ya Marioo kutoka ile track list nikaona kuna Pombe pale namba uno yuko na Konde. Kuna kitu nilitengeneza kama makala, nikasema kwa ushirikiano wa Marioo na Harmonize at this point, yani mlipofikia na namna ambavyo mmefanya ngoma kubwa huko before hadi leo, nikawaza hauioni EP ya pamoja, collaborative EP ya Harmo na Marioo, and then mkapiga collaborative tour, let's say East African tour, nikapata na jina kabisa, let's say wewe utaniambia lipi proper, Harmony and Melodies Tour, nikiwa nasema Harmony, Harmonize, Melodies instead of Marioo Tour, kwa sababu you have everything, harmonies, melodies and everything, au Melodies and Harmony Tour, Melodies and Harmony EP, which one nadhani ingekuwa ni noma, na unaiona hiyo ikikamilika au ikifanikiwa kati yako na Marioo?
Yeah. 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 The champ, yeah. Yeah. Yeah.
Ikitokea.
Of course, Marioo ni very talented artist, lakini pia hard working pia, lakini we are so close as a family, you understand? So tunashare vitu vingi. Unajua Amara yule, mimi hata nikiwa naongea na bibi yake hivi, yani akisikia tu sauti na babu, yeah, anajua ni kwamba you understand, yeah.
Kweli? That's deep, man. No.
So you can tell kwamba the more days goes tunakuwa more family. So hamna kitu ambacho kinashindikana. So kufanya EP au kufanya tour it's a doable, yani ni kitu ambacho sio kwamba ni kigumu kukifanya. Na tushai kuongea about it, tushai kufikiria pia, ingawa mimi tu kidogo mawazo yangu yalikuwa tofauti, nilikuwa naambia bwana tufanye EP afu tuiite Masanja.
Oh. Masanja kwa nini? Anavutia kwa Kajala kila kitu kaka. Kwa sababu of course Kajala anahusika pia na kwenye life ya Marioo.
I mean, yeah, Masanja si Ndo babu.
Mkwe wa wote.
What if tufanye ngoma 6 hivi afu tuiite tu Masanja EP?
Kwa sababu Masanja anasimama kwa Kajala na Hamo, Masanja anasimama kwa Paula na Mario.
Yeah.
Yes.
Hiyo kama kitu hiyo.
Beautiful kabisa. Au sio?
Yeah.
Hiyo kwa hii Harmony and Melodies tuweke pembeni kwanza. Masanja itakuwa ina kitu sana Masanja, eh.
Sisi bwana,
Yeah. Tushai kufikiria hivyo. Yeah.
Kabla Lisa hajafanya jambo lake, muda kidogo umepita, miaka kama miwili, I don't know.
yeah.
Unajua Harmonize na Alikiba hii project wangeamua kuitoa wangeitoa kitambo au project.
Yes.
Mimi najua mmekuwa
Okay.
Yeah.
mkiingia studio mkikutana. Moja ya plan ilikuwa ni kufanya EP ya pamoja, unajua.
Yeah.
Nini kilitokea kati yako wewe na Alikiba ikaja ngoma badala ya EP? Nani alileta shida kati ya Konde na Alikiba?
No, hapana, sio shida. Mimi naamini kila kitu kinafanyika in the right time. So Big Two, the EP is coming.
Big Two the EP is coming.
Okay.
That's exclusive, man.
What an exclusive.
So tusubiri tu yani.
Yeah, Big Two, the EP is coming.
Okay.
What else can I say?
Yeah.
Unaiona kwa mwaka huu au mwakani?
Mwaka huu inshallah.
Inshallah.
Na hiyo show tunaiona, maana Ali alisema kati ya vitu anatamani ni kufanya live performance proper ya wewe na yeye.
Nikufanya hicho. Da.
Big Two on one stadium. Big Two in one stadium is coming.
Tupewe nini tena Mac Muga?
Yo! Basi tupewe nini?
Harmonize, kwa kweli sisi tumeenjoy sana kuwa nawe siku ya leo.
Yeah.
Hakika umetukirimu vizuri, tunashukuru sana.
Karibu sana, karibu sana.
Yes, imekuwa ni siku nzuri kweli kweli, tumeenjoy. Story ni nyingi
Kabisa, kabisa.
Yeah.
na mambo yamekuwa mengi. Sasa ndio tunaondoka. Mimi kuna maswali nataka unijibu ndio au hapana.
Yeah.
Sawa Harmonize?
Wow.
Hapo kwenye ndio hapana hapo sasa.
Umewahi kujuta kutoa wimbo?
Hapana.
Kuna shabiki amewahi kuvunja moyo?
No, hapana. Hapana.
Kuna msanii ambaye uliwahi kumdharau lakini baadaye akakuheshimisha? Like ukamheshimu wewe kama
Ah, mimi sidharau watu. Hapana.
Okay, hapana.
Mimi simkatii mtu tamaa. Yeah.
Umewahi kuandika wimbo ukamlenga mtu fulani?
Sana, yes.
Mingapi?
Nyingi.
Ile pala mwisho. Ni kweli collaboration zote za Ibra na Harmonize, Ibra anamfunika Harmonize.
Ah, sijui. Me, I'm just doing my best.
That's good. Umewahi kuangalia comments na ukajihisi kuumia hivi?
No, hapana, unajua kuna Harmonize afu kuna Rajabu. Rajabu haumii.
Ajabu Nunda.
Kuna wimbo wako ambao ulitarajia utautoa alafu utafanya vizuri ukafeli?
Yes.
Upi? Wimbo gani?
Yazoe, one of my favorite song. Fanya Yazoe, imagine.
Yeah.
And it has a best video. Lakini sasa ilivyo in a music, unajua msanii unajiimbia wewe your situation.
Yeah.
So current situation yako inawezekana isijiattach na watu wengi, you understand? So umetoka time ya summer, ni kama broken heart song inspiration, lakini umetoka time ya summer watu wanataka kuparty, ndio maana unaona nyimbo kama Pombe ilivyotoka ni you got the point.
Oh yeah. Okay.
So imeonekana kama Konde unatushauri sana bana. Alafu pia kwenye video mimi nilikuwa nataka ni deliver kile kitu ambacho nakitaka, ndio maana ukiangalia kwenye video kuna mpaka makaburi nini watu wanazika. Sasa unajua Gen Z sasa hivi hawataki yani kupitia kuona vitu kama hivyo, they feel sad, so they can't watch time two time three time, hawezi kuangalia mara mbili mara tatu kwa sababu yani hawataki, yani una stress.
Yeah. Oh yeah. Oh yeah. No stress.
Ndio.
You understand?
Yeah.
Yeah, so nilikuwa nategemea iwe kubwa zaidi, lakini haijawa kubwa kama nilivyotegemea.
Una
So maybe the more time goes
Okay. Itakuwa vizuri.
Yeah. Vitu vinatokea, mitandao hii haidanganyi.
yeah.
Una rafiki wa kweli kwenye tasnia ya muziki?
Rafiki wa kweli
Like huyu ni mwanangu, asubuhi nikiamka, mchana, muda fulani hivi, oh uko wapi mwanangu, naibuka.
msanii,
Kwenye tasnia ya muziki.
Sio Zara boy, no.
nikwambia sawa.
Msanii.
Msanii hapana.
Okay.
Hapana. Sina.
Umewahi kukataa dili lolote kwa sababu ya mapenzi? Kwamba ili tamuumiza mama mtu ili bana. Ili au mama mtu aongei naye ana shonde.
Ningefanya lakini sasa yeye.
Hapana. Haijawahi tokea.
Okay, wakati Lesa anatafuta swali lake. Kuna interview nimefanya na Harmonize muda kidogo umepita. Na kwenye story tukawa tunaongelea kamba moja hivi ambayo iko pale kwa ajili ya kufika juu to the top na kufanya vitu vingi kwa ajili ya game na kitu kama hivyo.
Yes.
Ukasema kuna mtu kama vile amefika pale juu amepanda kupitia kamba, ila ile kamba bana anavizia. Mtu akiishika tu akiona ngumu, kuna mwana anapanda, anakuacha uende. Ukianza kupigwa na upepo tu wa nje anakata ki, unajikuta unaanza upya. Yeye yuko tu pale juu na kamba badala ya kuvuta wenzie. Unaiona bado hiyo, do you see that rope? Bado hiyo kamba unaiona ikiendelea kuning'inia, kuna mtu ameishika, then msanii akitaka kupanda na ikata.
Hamna, vitu vimebadilika. Vitu vimebadilika.
Change, eh?
Vitu vimechange. No one can stop you.
Yeah.
No one can stop you, brother. Na katika kitu ambacho hutakiwi kufanya kwa sababu it's a waste of time, Ni kuanza kumstop mtu mwingine asifike pale anapotaka, kwa sababu when God say yes,
Yeah.
Nobody.
you understand?
Nobody can say no.
Yeah. Tena kama sasa hivi tupo kwenye ulimwengu ambao everything is there.
Oh yeah.
Yani wewe talent yako, jitihada zako, unawekezaje ndio kitakufanya uwe msanii mzuri au msanii mkubwa. Yani hamna mtu anaweza kukuficha akakubania kwamba ndio usiende. Watu wanaona unachokifanya. Mitandao, tupo kwenye ulimwengu kila mtu ana dunia kiganjani hapa. Zamani ungeweza kuambia watu wasipige nyimbo kwenye radio, kwenye TV, lakini sasa ukimwambia mtu asipige nyimbo kwenye radio, mtangazaji mwenyewe kabla hajafika kwenye TV, kwenye radio, anakuwa kashaangalia, okay, what's new, what's trending, you understand? Anajua kabisa wimbo huu ni mkali.
Yeah. On demand.
On demand. Kwa akifika atamwambia DJ piga.
Kweli.
Kwa hiyo ukimzuia unajidanganya tu.
Labda kipindi kiwe kibaya asipige.
You got the point. So I don't believe on that.
Jamani.
Hivi kuna story yako yoyote ambayo uliwahi kukutana nayo mtandaoni wenye ukacheka sasa jamani hadi hii
Nyingi sana. Nyingi sana.
ya mwisho unayokumbuka?
Yaani mi nachekaga the way watu wanavyomjaji Harmonize, wajue kama kuna ajabu anakuwa anaangalia.
Raji tena. Raji.
Kwa kuna vitu hivi vinanichekeshaga kabisa, nachekaga nasema da, maskini ya Mungu.
Wangejua.
Alafu unakuta mtu amekaza kabisa anapambania kitu. Wewe ni Harmonize.
Harmonize.
Leta zamani tena la mwisho hili.
La mwisho.
Konde, 31 album.
Yeah. Yeah.
What is not happening, my brother? Maana muda mrefu kidogo tunaisubiri album lakini
31 album of course is coming this year.
Inshallah.
Mwaka huu inshallah. And haifiki hata October.
Okay.
The album is going to come out and one of best album, naamini kabisa ikitoka it's going to add a lot for the culture. Inamaanisha sounds, yani inatakiwa dunia ijue kwamba kumbe Bongo Flava wanafanya A B C Z. Sitaki kuongea sana sasa hivi kwa sababu
Maana George Beke aliniambia kwamba my brother, this year everything is about to change.
yeah, he's right. Na anajua na ashasikia, yani it's a part of the album, yani yeye kwenye progress mixing master nini yuko hapo. Kwa hiyo album is coming out this year. Sitaki kuongea sana inaonekana kama naleta maneno mengi kwa sababu nimeongea sana about 31.
Ndio maana tumeisubiri sana.
Yeah.
Nadhani tutaenda 32 sasa hivi approaching tena mwanangu.
Sasa ilipo 31, hata mimi nikifika miaka 35, lakini album is 31 na I made when I was 31.
Okay.
So it doesn't change.
Yani hata kama ikiwa vipi ilitengenezwa ukiwa 31, yeah.
Nikiwa na miaka 31. Yeah.
Man, ina make sense sana, ni kitu noma. Leo unataka usemaje?
Mimi ninachotaka kusema ni kwamba tunashukuru sana, ahadi ni nyingi sana Harmonize ambazo ameshaziweka. Tukiendelea kuongea atatoa
Mengi ahadi.
Au nataka nimalizie moja ili kabla ya ahadi, kabla hujafunga.
ahadi nyingine.
Go ahead, go ahead.
Okay.
Moja ya watu ambao una support vitu vya nyumbani ni Harmonize. Umekuwa ukisafiri na team, let's say Dar City, South Africa, Kenya and everywhere. Na good thing ni kwamba leo tumefanikiwa kufika mashindano ya The Ball, stage kubwa kabisa.
For sure, for sure, yeah.
Congrats to Dar City. Kuna kitu kilitokea Dar City, I mean South Africa. Harmonize aliperform, unajua kwenye ile court, basketball court, The Ball, noma kabisa.
Bar, yeah.
Ila baadaye kuna issue ilitokea, tukaona noma. Maclip yakawa na trend kwamba kuna ugomvi ulitokea. I don't know what happened, utatuweka sawa, uta clarify. Ila story ni kwamba Harmonize katuaibisha South Africa.
Yeah.
Anagombana sijui dini hadi watu wa The Ball wakaenda kuamua and everything, na zilikuwa zinahusisha kiongozi pia wa serikali ambaye mmekuwa na history before.
Yeah.
What happened kati yako wewe na Baba Levo South Africa?
Unajua mimi ni mtu ambaye naheshimu sana mtu ambaye ameanza from zero to hero. Na kwenye maisha yangu katika kitu ambacho namuomba sana Mwenyezi Mungu siku zote namwambia bana, usinifanye mimi nikawa kikwazo cha mtu mwingine kukwama. You understand? Au usinifanye nikawa oil chafu ya kumchafua mtu. I don't like that. Kwa ukiona mpaka nimereact basi jua tu kwamba there's something wrong. Trust me, ukiona mimi nimereact ujue kuna kitu nimefanyiwa ambacho nimekivumilia, nimeshindwa. So it was just funny. You understand? It was funny kwa sababu I don't want to go deep to story, lakini ukiangalia tu mazingira unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye alikuwa amekusudia kunichafua kwa namna moja ama nyingine. Alafu anataka kunichafua, alafu anataka yani yeye nichafue mimi, yani mimi nichafuke, yeye ajisafi, awe msafi. You got the point? Yani kwamba unanipaka mimi uchafu afu wewe msafi. So I didn't like it. So nikajaribu tu kusema kwamba if you wanna address, address kwamba ilikuwaje ugomvi ulikuwa, usipite kona kona, yani usijifiche. Yani usifiche status yako, kwa sababu unapoficha status yako it means unanichafua mimi naonekana sijielewi. Wewe status yako iwe clean. Waambie watu kwamba tulikuwa tunacheza kamari, kimeumana, I mean disrespect. Si unataka useme hivyo?
Yes.
Yeah. Yeah, sema kwa sababu usinifanye mimi nionekane funny person, you understand? Namheshimu sana mwanamke wangu. So tugombane, tutaniane, lakini don't mention my wife, you understand? Kwa sababu yani unafanya yeye, yani mimi niwe sababu yeye kutukanwa au kuonekana ni hajielewi kwa sababu yuko na mimi.
Yeah.
You got the point? So haijalishi wewe ni kiongozi, haijalishi wewe ni mfanyabiashara, uwe nani, lakini ukivuka hiyo line, I'm not gonna appreciate, I'm not gonna respect you.
Line.
You understand? Licha ya kufanya hivyo, of course kilichotokea kilitokea, lakini still akataka kuja kwa mitandaoni aonekane kama yeye he's right, mimi nionekane kama mtu ambaye sijitambui. Huwezi kuaminisha watu mimi sina hela, mimi nishavuka huko. Yaani hamna mtu ambaye ajui kama mimi nina hela. Yaani nishavuka hiyo yani.
Maana Harmonize anagombea hela, wametoa tugawane.
Yaani mimi nishavuka. Kaka, we just jaribu tu ku imagine how much is cost my parking.
A lot bro, naona ma Maybach pale, naona nini.
Wewe jaribu tu ku sasa unakaa mtandaoni uaminishe kwamba watu eti mimi sina hela, si unaombaomba, si unafanya nini? Afu vitu vingine vya ukweli unaficha. Lazima niweke wazi kwamba tulikuwa tunacheza kamari, umemtaja mwanamke wangu, umemzalilisha, nimekumind, nimekugonga ngumi. Au go straight. Yes. Yes.
Yao yao.
Ah, yeah.
Nice.
Hey, it has to be like that.
Oh yeah.
Straight.
Yeah.
Yeah.
Basi sawa. Harmonize, thank you so much. Asante sana kwa muda wako.
Appreciate Crown Media.
Yeah, asema kitu kwa Crown. They've been supporting bro,
Tunashukuru sana. Of course,
Man,
tumekuwa tukipiga ngoma
lazima
man,
zako tukiongelea back
tuambie jambo.
man, shout out to
Muda mrefu.
and forth, yeah.
man, shout out to Crown Media.
Thank you.
It's been a long time, lakini unajua kila kitu kina process na kina sababu. You can see right now we're shining all over the country, all over the East Africa.
Imagine.
Big interview, big day. Tuko nyumbani hapa, King was here, you know?
And he's still here. Namuona kwa mbali.
Yeah, and he's still here.
Yes, he is.
Yuko hapa.
Yeah.
Yes.
Tunasubiri hizo nyama nini yani, then we here today. Tuko hapa leo.
So shout out to Crown Media and tutakutana most of the most.
Oh yeah. Oh yeah.
Ndio.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.